Tuna miaka karibu 13, tulianza na mwanzo mdogo kwa kuanza kuuza maji peke yake. Baadaye tukawa kampuni ya kwanza kuweka soda katika chupa ya plastiki ambayo tunasema take away. Halafu tukaingia katika biashara ya Sayona Foods, Sayona Fruits, Sayona Drinks. Sasa hivi Sayona imekuwa ni brand. Ukiamka asubuhi, sasa hivi tumeanza,
Mwaka 2020 kwa msanii Harmonize Konde Boy umeanza vizuri sana na inaonyesha wazi kwamba Harmonize mwaka huu, mwaka 2020 ni mwaka wake, yani mwaka ambao atafanya vitu vikubwa, lakini pia hata mwenyewe anatamani sana kufanya vitu vikubwa sababu amekuwa akielezea vitu vingi kuhusiana na mwaka 2020 na wa kwanza unaanza. Lakini pia Harmonize mwaka huu ukiwa ndo mwaka unaanza, ameweza kula dili nono, dili ambalo sasa hivi limekuwa likizungumziwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii na kuzua mijadala mbalimbali, kwa sababu Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kula kuwa brand ambassador, yani kawa ni balozi wa kampuni ya Sayona, kampuni ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa vinywaji mbalimbali ikiwemo maji, ikiwemo pia na soda za kwenye chupa. Lakini pia kitu ambacho kifahamu ni kwamba kampuni ya Sayona ni kampuni ambayo hapa nchini takriban miaka 10, lakini pia kampuni hiyo ndo kampuni ya kwanza kwa hapa Tanzania kuweka soda kwenye mfumo wa chupa, yani mfumo wa take away. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ni kubwa, lakini pia ni kampuni ambayo ina uzoefu katika kazi za utengenezaji wa vinywaji Tanzania. Lakini pia Harmonize ndo mara yake ya kwanza kabisa kuwa balozi wa kampuni mbalimbali, yani hakuwahi kuwa balozi wa kampuni yoyote, na hii ndo mara yake ya kwanza. Na mwaka 2020 basi Harmonize amepata bahati hiyo ya kula dili nono. Tulikuwa tunajiuliza sana kwamba Harmonize mbona ni msanii mkubwa lakini hawezi kupata madili, mbona akina Nandy, akina Diamond Platnumz wanakuwa wakipata matangazo, wakipata kuwa ni mabalozi, lakini Harmonize kwa nini alikuwa hapati bahati hiyo? Lakini sasa hivi Harmonize amezua gumzo na kupata kuwa brand ambassador wa kampuni wa Sayona kupitia kinywaji chao cha Twist ambacho kina muda mrefu tu kikiwa kinauzwa hapa Tanzania, lakini wameamua kumpa brand ambassador Harmonize Konde Boy Jeshi ili aweze kukitangaza. So tutaona kwa mara ya kwanza Harmonize akiwa anakitangaza kitu anafanyaje, yaani tunaona jinsi gani ambavyo atakuwa akitangaza, lakini pia hajaweka wazi ni kiasi gani ambacho wamempa. Tuendelee kufuatilia, tutajua kiasi gani ambacho Harmonize ameweza kupewa. So sasa hivi Harmonize naweza kusema kwamba anazidi kwenda kimataifa, kwa sababu msanii kama Harmonize akiwa kama hana matangazo yoyote ya kusema yanampa pesa inakuwa sio vizuri, yani inakuwa haimweki sawa kwa sababu hajapata kitu kama hiko. Lakini kitu ambacho Harmonize mimi nilikuwa nakiwaza kwa upande wake ni kwamba huu mwaka 2020 ni mwaka wake kabisa, yani kwamba hizi kampuni ndo kwanza zimeanza kuja. Kwa hiyo tunaona vitu vingi vikiendelea kwa Harmonize kwamba mwaka 2020 utakuwa ni mzuri kwa Harmonize Konde Boy kwa hivi ambavyo umeanza. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Niachie comment kwenye comment section, uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend.
Tuna miaka karibu 13, tulianza na mwanzo mdogo kwa kuanza kuuza maji peke yake. Baadaye tukawa kampuni ya kwanza kuweka soda katika chupa ya plastiki ambayo tunasema take away. Halafu tukaingia katika biashara ya Sayona Foods, Sayona Fruits, Sayona Drinks. Sasa hivi Sayona imekuwa ni Brand ukiamka asubuhi. Sasa hivi tumeanza.